Leo wanawake si wasomi, achilia mbali masala ya dini kuyatambua vizuri, hata kutambua zile hali zao za eda zao na ada zao pia hawazitambui. Wanawake huolewa wakiwa hawajamaliza eda, mpaka imefikia mahali leo ukenda ukiozesha mwanamke imekuwa ni dharura umpigie mtalaka. Sasa umeacha lini? Siku gani umeatwa? Ushahidi ya kwamba umeachika. Tushakwenda sisi kuozesha mahali mwanamke ushapikwa, ushaandaliwa, tukifika tutamuuliza umeachwa? Umeachwa. Ushahidi kwamba umeachwa. Sema niliachwa, tuna maneno. Taban haina neno, ndio imepita talaka. Lakini tutaka tupate ushahidi, tupe namba za aliyekuacha. Tukampigia simu, bwana, kuna mwanamke fulani fulani tunataka kumuozesha hapa. Asema wewe ndio ulikuwa mumewe. Sema wallahi sijamuacha huyo mwanamke, aliondoka na hasira, akaondoka na vitu vyangu vyote, akaniachia nyumba kama msikiti. Nikija hata carpet hakuna, sijatoa talaka mimi, najua ni hasira, atakuja kutulia na tutaishi. Mwanamke amekwenda mpaka afikia mahali ataka aozeshwe na mume, aozeshwe aolewe na mume mwingine, na talaka hajapewa. Mwingine tuenda kumuozesha, twamuuliza aliyemwacha, vipi huyu? Sema naam, nimemwacha, lakini kwa hesabu hajamaliza eda huyo ya kuachika. Nilimwacha siku fulani na mpaka sasa miezi 2 ndio tuingia mwezi wa tatu. Ng'ombe watakuolewa ndani ya eda ya kuachika bado, mpaka eda ipite imalizike, zile ada zako tatu zimalize. Sasa wanawake hawa Mtume sallallahu alayhi